Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akhil Karim, ni kuombe tena mtazamaji, baada ya kuona ziara zetu tukiwa katika kisiwa cha Pemba, alhamdulillah tumerudi salama na sasa tupo katika kisiwa cha Unguja. Ni kuombe mtazamaji ushuhudie ziara hii nzito na aina yake, ambao tunakwenda kuwafariji ndugu zetu mbalimbali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mara nyingi Al Fatah Charity na Al Fatah TV huwa tunakuonyesha matukio kwa kweli ambayo ni yenye kusisimua na ni yenye kutoa machozi kwa mwenye imani. Na naamini mtazamaji, na leo pia utaweza kuguswa na utaona ndugu zetu namna gani wanavyotuhitajia na juu ya hali nzito kabisa ya kimaisha ambayo wanaishi ndani yake. Njia ndio kama unavyoiona mtazamaji, haya ndio mazingira. Njia sio rasmi, lakini tunafanya hivi ni kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gari zetu zenyewe tunazofanyia kazi hazipo vizuri kwa ajili ya kufika maeneo haya, lakini wakati mwingine tunazilazimisha ziende, na haya ndio ambayo unayaona mtazamaji. Gari yetu imekwama hapa, na kama unavyoona ardhi hii ni mbaya sana, chini kuna mawe, tunaweza kupoteza hata mipira ya gari inaweza kachanika hapa, lakini tutajitahidi tufike waliko wazee wetu tukuonyeshe kwa kweli huku unakoona mtazamaji ndiko ambako tunakokwenda, na changamoto zenyewe ndio hizi, tumeshakwama hapa. Naona wanakijiji wako hapa wamekuja kutoa msaada ili tuweze tufike katika maeneo ambayo tumeyakusudia. Mtazamaji, nikushukuru sana kwa kuendelea kuichagua Al Fatah TV na kuendelea kuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakitupa sapoti katika mambo chungu nzima. Kwa kweli Mwenyezi Mungu akulipe kheri, na haya ambayo tunayafanya ni kuweka katika Banku Rahmani, na Mwenyezi Mungu atuwekee na atulipe ujira kamili. Basi alhamdulillah tumeweza kutoka hapa, gari zetu zimeweza kupita. Sasa mtazamaji, tuingie kijijini ukaone maisha ya watu, uone watu namna ambavyo wanavyoishi. Nikushukuru sana na endelea kuwa nami tafadhali. Umeshajiandaa na iftari babu ya leo?
Leo bado sijaiandaa futari ya leo. Futari ya leo sijaipata kusema la haki, hata chochote nikaa tu.
Babu, umesema leo tuko katika Ramadhani na hujapata chochote, hujapata iftari yako. Leo nimekuletea iftari mimi.
Wallah, asante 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 sahaba, alhamdulillah. Umefurahi ajabu hii. Asante bwana.
Bwana, mi hapa nilipo sina baba, sina mama, sina kaka, sina dada, sina yoyote. La ilaha illallah Muhammad rasulullah. Sadamu ya babu tokea kufunga Ramadhani sijapewa hata la leo. Itafutari ya safi sacha watoto wapiki tuje tufuturile. Nikuyafuturia sote nyumba zetu hizi hapa ute tamazali umefika hapa. Mwenyezi kuleta kitu hiki Mungu amjalie afike peponi kwa fadhili zake na Mungu na baraka ya Mtume. Awe na imani ya maana yake akupita sisi akatutizama akatusaidia kama hivi, mkatumwa mkaja mkatukasie, tulikaa kitako hapo. Mwenye Mungu ape afua.
Na nini kinachokuhangaisha baba?
Hangaisha nyonga. Nyonga lena ni Allahu Akbar. Kuna jambo moja tu. Kuna pesa shilingi 10 ili mpate mafuta ya Meri kwa shida. Wana Mwenyezi Mungu ajalie na baraka zaidi na mwakani tufike.
Sikusudii kuwa watakuja wageni na nimaletewa ni Mwenyezi Mungu. Wageni hao wamenifika hapa kunipa sadaka yao hii na nimekubali kuipokea. Nashukuru waliotoa sadaka hii, Mwenyezi Mungu awape heri ahera na hapa duniani wapate mafanikio mazuri.
Inshallah Mwenyezi Mungu atufanikishe kwa kazi zetu tunazozifanya zote. Mwenyezi Mungu atupe baraka na kheri na salama.
Kweli sio nyonge, maisha magumu kweli, lakini ufanye nini? Unaweza kukosa siku moja huna daku, kutalala uje ufunge siku ya pili ufanye nini? Na kuumbwa Mungu mnyonge, na mtu mnyonge hana dhamana, sina pa kwenda. Hii kuja nyie leo bahati yenu tu, hata mwakuja hapa si kwa kuwa mtasaidia wote dunia nzima, lakini mnemona kawaho mufanye jitihada wetazama hindo nyumba tazama mwenye na humundo na mheshimi. Asante baba, asante mwenyewe Mungu atakupa baraka uende mbele zaidi, usirudi chini, maana kula ukapata wewe ndio kipato changu mimi, na ukakosa wewe kuwa mchanga ndio kukosa kwangu mie mpevu. Sasa Mungu atakusaidia baba, kula njia mwende juu nyote, lakini na msaada mufanye wende usoni zaidi. Lakini haya ndo maisha, na hata maana ndo ukaja ukasikia leo ndo kutajua ile shani kishatoka, si ajabu hiyo wewe. Lakini haya ndo maisha yamapofika hapa na pakukaa pangu ndo hapa nyamaa baba, ndio dunia ilivyo. Si jambo dogo kufika leo mpaka mkapona hapa navyokaa, si jambo dogo, jambo kubwa mnafanza, maana si kwa mwenyewe Mungu na mtume wake kana mshuhudiani. Jambo kubwa mlifanya, lakini hapa mimi ndio maisha yangu ninapoishi.
Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu tustiri. Ya Allah, Mwenyezi Mungu tustiri. Mwenyezi Mungu tupe afya, tuendelee kuwahudumikia ndugu zetu. Mwenyezi Mungu tupe uwezo, tuendelee kugusa maisha yao. Alhamdulillah. Binadamu unakopata mshukuru Mwenyezi Mungu. Mshukuru Mwenyezi Mungu na usimwangalie wa juu yako, muangalie wa chini yako. Ilikuwa kazi kufika hapa toka niko njiani. Gari imekwama, nimebadilisha dereva, nikabadilisha dereva, nikapewa maarifa na wanakijiji mpaka nimeweza kufika hapa. Subhanallah. Nakushukuru Mola wangu kwa kunifikisha hapa, na mimi nasema Allahumma ishhad. Allahumma ishhad. Mola wangu nishuhudie, nimeona hizi hali, kwa kweli hali zinaliza. Haya ndiyo mazingira mtazamaji. Tulichokileta ni kidogo, lakini kimekuwa kenye kuleta furaha kubwa kwa wao. Wazee hawa wanatuhitaji, wapo kwenye mazingira magumu. Nimetembea, nimeona hali zao. Kila nikifikiria nakumbuka siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kutuuliza juu ya ndugu zetu kama hawa. Wangapi kati yetu ambao Allah ametujalia neema ya uwezo, tuna uwezo. Leo katika Ramadhani tunakuta wazee hawa hawana futari, hawajui watakula nini. Sisi tunapika futari 5, 6, 7 mpaka tunamwaga chakula, ndugu zetu hawajui watakula nini.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.